Lakini Baba Levo wewe si ACT Wazalendo wewe.
Nikwambie kitu kimoja. Usitabiri. Moto wa mama ni mkubwa sana.
Unaweza kama chama muda wote.
Acha utabiri, acha kutabiri vitu.
Na juzi alisema akipewa kadi ya chama ata
Moto wa mama ni mkubwa. Yaani hakuna atakayebaki. Ukisikia unasikia nasemaga neno lukuga, unajua maana ya lukuga? Ni kimbunga, ni kama tsunami. Kwa hiyo kivyovyote vile, ili ni kama kokoro litakokota kila kilichobakia nje kuingiza ndani, biashara imekwisha. Au bana, Mama Samia uwezo alionao, kazi aliyoifanya, majukumu aliyotimiza yanamfanya sisi wote ambao tulikuwa kwa namna moja au nyingine, labda tulikuwa na mitazamo mingine, turudi kundini tuweze kusupport juhudi zake. Simple. Na sitaki tena usiniulize swali kama hilo tena.
Lakini ulisema juzi ukasema ya kwamba utarudisha kadi, utamrudishia Zitto endapo utapewa kadi leo.
Nitakufukuzisha kazi kwa Millard eh? Mkutano huu, kwenye mkutano huu.
Ukipewa kadi unahamia CCM.
Mapema. Mapema sana.
Na kipi
Na uko tayari kwenda kugombea.
Mapema sana na kwa nini sigombee?
kinakuvutia kuhamia kwenye hichi chama na sio
Nimeshakuelezea sifa za mama, mambo aliyofanya mama, majukumu aliyotimiza mama, nguvu alionayo mama, upendo alionao mama, unamfanya mtu yoyote aliyopo popote aungane kama vile sumaku, tuondoke pamoja. Nani atabaki? Mnataka mniache mimi kwenye hii? Yaani nyie mpo eti mimi ni wewe ni sehemu sio sehemu. Sema unacheka nini? Sema sasa.
Mimi sina chama.
Wewe ni chama gani?
Mimi sina chama.
Wewe unakosa chama, unacheka kama geraeka.
Lakini Baba Levo, tumeona ukisifia kazi ambazo alizifanya rais.
Yeah. Yeah.
Ukiambiwa umuelezee kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya chama chake kwa maneno mawili au matatu, unaweza kumuelezeaje Mama Samia?
Moja kati ya vitu ambavyo Rais Samia amevifanya, cha kwanza kabisa ambacho ndio kikubwa ni kuiliunganisha taifa, kufanya jambo ambalo linawaunganisha wale ambao walikuwa pembeni na pembeni waje sehemu moja tukutane nao. Lakini la pili ni namna ambavyo alibadilisha pesa ambazo zilikuja kama msaada kwa ajili ya corona, akaibadilisha kuzifanya kuwa vitu vya kudumu kama majengo ya hospitali, majengo ya zahanati, madarasa na vitu vingine ambavyo corona imekwisha, madarasa bado yanaendelea. Sio kama unanielewa. Lakini kama tungesema tununue barakoa, sasa hivi tungeshazitupa, maisha mengine yanaendelea. Lakini this time around madarasa yapo yanaendelea, corona imeshakwisha. Akili kubwa aliyoifanya. Lakini cha tatu ambacho Rais Samia amekifanya ambacho lazima muunge mkono kivyovyote ni kumalizia miradi mikubwa, miradi ambayo tulikuwa tunaona kama kwa namna moja au nyingine angeweza kushindwa kuimalizia. Mradi kama bwawa la Mwalimu Nyerere, umeme, lile bwawa linataka matilioni ya fedha, lakini kwa nguvu zake, kwa moyo wake alikubali kuendeleza mradi. Mradi kama wa SGR, mradi ambao tuliamini ni mradi unataka hela nyingi, tuliamini anaweza kaupisha kwa kuepuka kutumia gharama kubwa kwenye mradi ule ili hizo hela kafanyie vitu vingine, lakini ameusongesha. Leo hii hapa tumekuja kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa Dodoma kwa SGR. Kama angekuwa hana lengo la kuendeleza, na matafsiri yake ingeishia pale pale, kama ni Pugu ni Pugu, biashara imekwisha. So kwa hayo machache mimi naona mama ameshindikana, hamna mtu anayemweza yeye.
Okay? Sawa, wewe ni msanii ukiachilia mbali mtu mwandishi wa habari.
Yeah.
Juzi Roma ameandika kuhusiana na wasanii ambao wanakuja CCM, yani ambao wanatumiwa na Chama cha Mapinduzi, na akasema waacheni wasanii kwa sababu kule wanapata hela, wanalipwa vizuri tofauti na vyama vya upinzani.
Yeah. Yeah.
Umefanya kazi kwenye chama cha upinzani na unajua hali halisi. Ni kweli mnapewa hela nyingi na ndio maana mnakuja huku mnaandika nyimbo kuhusu chama hiki?
Wasanii ambao wanakuja kusupport Chama cha Mapinduzi hawaji tu kwa sababu ya hela, kwa sababu mtu kama Diamond utasema anakuja CCM kwa sababu hela, hela si anazo. Wasanii tuna hela, tunakuja kusupport Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimefanya kazi. That simple. Ukizungumzia hela, mimi na shida na hela. Wewe unajua mimi najenga gorofa tatu.
Tumeona jana umeposti.
Gorofa tatu. Najenga, ndo atakuwa msanii wa kwanza Tanzania kumiliki nyumba yenye gorofa tatu.
Na sio hela za chama zile.
Hivi unanielewa au unielewi?
Kuelewa?
Msanii gani Tanzania tangu mziki umeanza asha kumiliki gorofa tatu Tanzania?
Harmonize anaposti ile la kwake lile. Au sio?
Ni gorofa moja na bado hata haijapakwa hata white skim wall putty. Bado haijapigwa hata skimming. Umeelewa vizuri? Sasa mimi upande wangu nitakuwa msanii wa kwanza kumiliki nyumba yenye gorofa tatu. Nitakuwa msanii wa kwanza kumiliki nyumba ambayo ina lift ndani. Yaani nitakuwa naungana na wakina GSM, Salah, nani, wani Bakhresa, watu ambao wanamiliki magorofa yenye lift ndani.
Nitakuwa msanii wa kwanza kumiliki gorofa yenye swimming pool mbili. Sio kisima, kuna mtu alijenga kisima juu, swimming pool juu na chini. Nitakuwa msanii wa kwanza kumiliki nyumba ambayo ina ATM. Yeah.
Okay, na jana ulipopost ile nyumba yako niliona Diamond aliweka mikono pale, yani kama amekuvulia kofia.
Yeah.
Kuna kipindi ulimsifia, aliwahi kukusupport fedha na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Mchango wake mwingine mkubwa ni upi kwenye ile nyumba yako?
Diamond Platnumz ndio chanzo cha hayo yote. Haya yote, hizi riziki zote nazozipata, zote nazipata kwa sababu Diamond Platnumz ameamua kunisapoti. Mimi nilikuwa naonekana kama vile mwizi mpya Dar es Salaam pale. Nilikuwa nikipita naonekana kama ni mwizi mpya, lakini Diamond aliniaminisha, akaniambia Baba Levo utaondoka, utasonga, utakuwa vizuri. Na nimefanikia kwenye hilo. Nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na mwisho wa siku kwa upande wangu mimi naona kila kinachokuja kilitengenezwa na Diamond Platnumz.
Safi, kwa kumaliza, unawaambiaje watu kama kina Roma ambao wanaamini ya kwamba wanapigania vyama vingine, lakini kama alivyosema hapati fedha, hapati lolote, ukiambia umshawishi au mshauri utamwambia nini?
Yeah. Mimi nataka nimwambie Roma Mkatoliki. Ameenda Marekani, anaishi kwa kitu kinachoitwa asylum. Asylum visa. Asylum visa ni visa ya mkimbizi. Ni visa ya mtu mwenye hofu. Kwa ukienda Marekani, na wapa ili somo ili mjue, ukienda Marekani ukawaambia wa Marekani kwamba naogopa kwenye nchi yangu wanataka labda kuniumiza, kuniua, kunivamia, au kuna matatizo ambayo nikiendelea kukaa kwenye nchi yangu naweza nikapoteza uhai. Wa Marekani wanakupa kitu kinaitwa asylum visa. Wanakupa asylum visa, visa ambayo inakuwa ni kwa ajili ya kukulinda usije. Na ndio maana mtu kama Roma huwezi kumuona anakuja Tanzania, kwa sababu yeye kule kashaandika kama Tanzania anaiogopa. Anaogopa kama wanaweza wakammaliza. Ndio maana watu wanasema mbona Roma haji? Sio kama haji kwa kupenda. Akikanyaga Roma hapa Tanzania, visa yake inakufa automatically. Kwa sababu wa Marekani watasema wewe ulisema unaogopa, mbona umeenda na hujafanywa chochote? Kwa hiyo itakufa automatically. Na tukio lililomtokea Roma, alikuwa na haki na sifa kabisa ya kukimbia. Kwa sababu tunakumbuka tukio lililomkuta. Sasa atuache sisi tufanye kazi hapa Tanzania. Tuko hapa tunashirikiana na serikali, tunafanya kazi na serikali, maendeleo yanafanyika. Ile asylum visa Roma ana nafasi ya kwenda kuicancel baada ya mambo yake kukaa safi, akaenda akafungua kesi nyingine. Maana unafungua kesi kabisa, kufungua kesi nyingine ya kuicancel kwamba sasa kwa namna ninavyoona kwenye nchi yangu amani ipo, utulivu upo na naweza nikaishi kwenye nchi yangu. Kwa hiyo naomba asylum visa yangu iwe cancelled. Iki cancel, kwa hiyo wao watampa sasa, watamwambia sasa kama unaamini hilo, haya nenda kwa asylum.
Kuna kipindi uliandika hivi.
Njoo Kala Jeremiah, umeona Kala Jeremiah hapo? Mwana hip hop huyu.
Yuko mbele. Zamani alikuwa kwenye chama cha upinzani Ukala.
Nani? Ah, kwani kuna shida?
Sasa leta ushahidi.
Hii niko hii kwangu
Alete ushahidi.
Roma aliandika jana mtandao.
kazi aliyoifanya mama. Hata kama Kala, hata mimi ningekuwa Kala. Kazi aliyoifanya mama, unafikiri kuna shida gani?
Alafu sasa eti
Ni kokoro.
Roma jana alikuandika akasema wewe ni miongoni mwa watu, yeye na wewe mlikuwa mkikipambania chama cha upinzani ambacho pia mliwahi kupewa, mlipewa 100,000, mlipewa shilingi ngapi?
ndio. Ndio, kweli kabisa hajasema uongo. Ni kweli, ni kweli hajasema uongo. Yaani alichokisema Roma ndio hicho ambacho kilitokea.
Hata kama walipewa 50-50, wale wamechoka. Sasa angefanyaje? Kwa 50-50 wangekuwa njaa. Wangekuwa njaa.
Kwa sasa hivi tuamini ya kwamba huku umefuata ni fedha kusupport hichi chama ni kwa sababu
No, kwanza ukisema fedha kwangu mimi itakuwa ni haramu.
Hela si anazo huyu.
Kwangu mimi hela sio kipaumbele kabisa kusema ukweli.
Hela anazo. Kala Jeremiah ana hela wewe.
Pesa kipaumbele kwangu mimi kwenye masuala sensitive kama ya nchi au masuala ya uongozi, utakosea ukisema ni pesa. Kwangu mimi wananchi ni kitu cha kwanza. Nikiona mwanasiasa yoyote ambaye anawasaidia wananchi, kwa sababu mimi hata nyimbo zangu ukizisikia zinaongea kuhusu matatizo ya wananchi, zinaongea kutoa majibu mbadala. Mimi na wimbo unaitwa Ningekuwa Rais, nimeongea vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anavifanya sasa hivi, sio unaelewa? Kwa hiyo kumbe mimi ninapomuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kwa sababu amefanya kazi ambayo mimi ningekuwa rais ningefanya, sio unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani kumuunga mkono mama ni kitu ambacho tunapaswa Watu wote, Watanzania wote tuungane kwa pamoja, tumuunge mkono mama kwa sababu anafanya kazi nzuri, ameifungua nchi, umeelewa, amelegeza nati, umeelewa, ameleta ule mshikamano, lakini pia ameboresha demokrasia yetu, lakini pia masuala ya kidiplomasia. Si tuseme nini, madawati miaka yote toka tumepata uhuru kulikuwa na changamoto kubwa ya madawati. Miaka yote mpaka anaingia Samia Suluhu Hassan ndo kaja kalimaliza hilo tatizo. Sasa hivi mtu kama huyo tukiongelea sijui madaraja tuna Tanzanite, tukiongelea sijui mwendo kasi yanajengwa, ukiongelea upande wa afya, ukiongelea upande wa elimu, elimu ni bure. Na sio bure tu, ni kwamba ameboresha miundombinu ya kujifunza na kufundishia. Kuna madarasa ya kutosha sasa. Mimi miaka ya nyuma nilikuwa nafanya kazi na shirika fulani katika mkoa wa Kagera. Tulikuwa tunafanya kazi ya kuboresha miundombinu mashuleni. Kuna shule ulikuwa ukienda unafika unakuta kuna madarasa mawili shule nzima, yani ya kwamba kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, na la nne, la tano, la sita mpaka la saba, lakini vyumba vya madarasa viko viwili. Maana yake wanafanya shift, wanaachiana. Lakini sasa hivi hivyo vitu vimekuwa historia. Kwa hiyo mtu kama huyo ni lazima zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tupate kiongozi ambaye anagusa maisha ya watu, maisha halisia. Mheshimiwa Rais kaweza kwa kweli. Kwa hiyo lazima tumpongeze, lazima tumunge mkono, lazima tumtie moyo, na ndo tunachokifanya sisi hapa.
Una kadi ya chama?
Mimi sina kadi ya chama, lakini mimi ninawasapoti watu wowote ambao kutoka kwenye chama chochote ambao wanafanya vizuri. Kwa sasa kiukweli kabisa, chama ambacho kwanza kina sera zinazotekelezeka, lakini sera zake umeona kabisa kwamba ni uhalisia, CCM. Kwa hiyo kwa kijana yoyote ambaye anataka uhalisia, kwa sababu kuna uhalisia lakini pia kuna mazingaombwe, uhalisia ni CCM.
Ukipewa kadi ya kuwa mwanachama utakubali?
Nitakubali kwa sababu unajua ni kitu kizuri tu kuwa mwanachama wa CCM ni kitu kizuri sana. Na ndio maana umeona nimevaa Chama cha Mapinduzi, sio? Hii ni kadi tosha kwa sababu manake nimevaa koti, nimevaa joho la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwangu mimi ninakiunga mkono chama, ninamuunga mkono Mheshimiwa Rais, naunga mkono wasaidizi wake, na kwa maana hiyo ndio maana tuko hapa.
Kwa kumalizia, vuguvugu lililoko kwenye vyama vingine, mfano kama chama cha Chadema cha Demokrasia na Maendeleo, vipi unaonaje?
Ndio.
Wanataka sasa hivi nafasi ya mwenyekiti mwingine.
Wao nao kwa upande wao wanaendelea kupambana kwa namna ambavyo wao wanaona ni sawa, na nao nadhani ni unajua hii ni nchi ya kidemokrasia, lazima iwe na vyama vingi, lakini ninadhani kuna madhaifu ambayo tumeyajua sasa ambayo tulikuwa hatuyajui, ndio yale yale tu kwamba nimesema mwanzoni kwamba ukitaka uhalisia CCM kuna uhalisia.